Alafu haleluya, nizungumze kidogo sana. Saa 9 kasoro, mimi sina shida, ukinipa dakika 5 nitasimama 5 narudi nakaa chini. Saa 9 kasoro. Na katika makubaliano ya kikao chenu mmekubaliana tumalize saa ngapi? Saa 9, ile watu wawahi kwenye mipango ya kiongozi anayetakiwa. Hatuhitaji tu kuwa na kiongozi bora kiongozi, hapana. Hatuhitaji kuwa na kiongozi bora ni kiongozi, hapana. Nazungumza vipengele vifupi sana, lakini nataka nielekeze majukumu. Tuombe mwende mwahi kwenye majukumu yenu, maana mlikubaliana hivyo. Haya, tunataka viongozi sasa hivi. Kiongozi anayetakiwa sasa hivi, moja, ni kiongozi aliye na Mungu, aliye na Mungu na aliye na nguvu za Mungu kwa ajili ya kuleta suluhisho. Mwanzo 41, mnisomee kwa haraka mstari wa 33, pengine nitasoma andiko hili tu. Mwanzo 41:33, alafu unaruka unasoma 38 mpaka 45. Naomba msomaji anisomee kwa haraka.
Basi Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri.
Ndio.
Niendelee.
Soma 38 mpaka 45.
38, 45. Nitasoma 38. Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Ndio.
39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. 40. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. 40. 41. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. 43. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamwekea juu ya nchi yote ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Ndoto. Ng'ombe wanono 7 na ng'ombe wenye njaa 7. Wale wenye njaa wakala wale ng'ombe wanono. Baadaye akaota masuke yaliyonenepa, baadaye masuke membamba, baadaye yale masuke membamba yakaenda kula yale masuke 7 ambayo yalikuwa yamenona. Hiyo ndoto ilimtesa sana Farao. Akasema nini maana yake? Ikabidi aite watu wa kumpa tafasiri yake, hawakuonekana. Ndipo sasa mtu mmoja ambaye alikuwa amefasiriwa ndoto yake na Yusufu miaka 2 iliyopita kule gerezani akakumbuka, akasema alifanya kosa, akasema kuna mtu mmoja yuko kule ambaye ana roho wa Mungu ndani yake. Basi akaenda akaitwa Yusufu hapo. Alipoletwa Yusufu hapo, akaeleza, akamwambia maana ya ndoto ile. Kwa kuwa Mungu husema hata katika ndoto. Ukisoma kitabu cha Ayubu, Mungu hunena katika ndoto, anazungumza, anatoa maagizo. Si ndoto zote ni za Mungu, lakini zipo ndoto za Mungu pia. Lazima hilo pia tulielewe na tulifahamu. Kwa hiyo sasa, maana kuna ndoto za Mungu, kuna ndoto za shetani na kuna ndoto za mwanadamu. Zipo ndoto tu za aina tatu. Sasa sizungumzii mambo ya ndoto, nagusa tu kidogo hapo habari za Yusufu. Yusufu aliposimamishwa mbele ya Farao akatoa ile fasiri ya ndoto. Farao akaona kuna tatizo, kuna shida kubwa inakuja. Anauliza swali, je, tupate wapi mtu kama huyu aliye na roho wa Mungu ndani yake aweze kuleta suluhisho? Kwa hiyo kazi ya kiongozi ni kusababisha suluhisho mahali pasipokuwa na suluhisho. Wanatafutwa. Ndio maana nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari.
Kwa nini ni nyakati za hatari? Ni wakati wa utendaji wa roho nyingi zidanganyazo. Na kama ni wakati wa utendaji wa roho nyingi zidanganyazo, tunahitaji kiongozi aliye na Mungu na aliye na nguvu za Mungu kuleta suluhisho. Huyo ndio kiongozi anayetakiwa, aliye na Mungu na aliye na nguvu za Mungu, anayeweza kuleta suluhisho, kutoa maelekezo ya nini kinatakiwa kifanyike, Mungu anataka nini. Maana nyakati naweza kusema nyakati tunazokaa ni kama nyakati za Mikaya. Wakati Mikaya amekaa, kulikuwa na manabii wengi wa kutosha, lakini walishapagaliwa na pepo, walishaingiliwa na roho chafu. Mfalme Ahabu anatembelewa na Yehoshafati, mtu wa kiroho, anamwendea pale, akakuta na mipango ya kwenda kupiga Ramoth Gileadi. Anamwambia, je, tukwee kwenda? Yehoshafati kwa sababu alikuwa anamwabudu Mungu, akamwambia hakuna nabii tuulize kwa yeye. Akasema wapo manabii. Wakanyanyuka manabii karibu 400, lakini tayari walishaharibikiwa, roho chafu zilishawaingia. Wakaanza kutoa unabii hao manabii, mpaka nabii mmoja anaitwa Zedekia anampiga Mikaya. Wanaanza kutoa unabii, kwea Ramoth Gileadi, uende ukafanikiwe kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwako. Kwea, mpaka wanajitengenezea na pembe ili kufanikisha ule unabii wao, kumbe walishapagawa. Kwa hiyo maana nakwambia kiongozi, muombe Mungu akupe macho ya kiroho. Ndio maana moyo wangu ulitamani sana Mungu atujaze nguvu zake. Hii kazi tusiiendeshe kwa akili zetu, pamoja na kutumia akili kama ipasavyo kwa mujibu wa Biblia, lakini zaidi kwenye mambo ya kiroho tuongozwe na Mungu, tuongozwe na Roho Mtakatifu ili kulielekeza kundi katika mahali ambapo Mungu anapataka. Maana kanisa ni la Kristo, tunasimama mbele ya watu wa Mungu, sio watu wetu. Utasema amina baadaye. Kwea Ramoth Gileadi, manabii wote unabii unafanana, wanatabiri, wanatabiri, wanatabiri mbele yake. Yehoshafati kwa sababu alikuwa ni mtu wa kiroho akamuuliza, je, hapana nabii mwingine hapa tumuulize Bwana kwa yeye? Akasema yupo mmoja. Siku zote nimekuja kugundua ukisimama kwenye kweli, wateja ni wachache, marafiki ni wachache, nakwambia. Wanataka tu bla bla na uongo uongo, ndio watu wamejaa tele. Lakini nikwambia kiongozi, inatupasa tusimamie kweli ya Mungu hata kama wanakukata shingo. Mungu ataleta malaika, atazuia upanga usiingie, tutaendelea kuishi. Akasema nendeni mkamuite, lakini hanitabirii mema. Akaja Mikaya akasema yeye ameshaonywa, nenda ukaseme wewe neno lako ndio kama mmoja wapo na manabii. Mikaya alipofika yeye kwa Ramoth, maana ameshauriwa katikati aliache njia, ukweli anao, lakini anasema tofauti. Mpaka hapo anasema nikuapishe mara ngapi? Anautaka ukweli lakini hataki kufuata ukweli. Biblia inasema hivi, ndipo Mikaya akamwambia, sikia sasa neno la Bwana. Na nimeona Israeli wote wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Anautaka ukweli lakini hataki ukweli. Anamwambia Yehoshafati, unaona nilikwambia hata nitabiria mazuri. Akasema acha tu atabiri. Pamoja na unabii wake kutokufuata, lakini walilielewa somo. Mikaya mfalme akaagiza, kamata weka ndani, ale chakula kwa shida, maji ya kunywa kwa shida, nini. Akasema ukirudi kabisa kwa amani, Mungu hakusema kwa nini. Lakini akamwambia wazi, niliona pepo limewapagaa manabii hawa wote. Kwa hiyo akawa tayari hata kusimama kweli kwa wenzake. Ndio kwangu lini akaja kwako. Utafikiri Roho wa Bwana amekuwa maskini. Viongozi, tafuta nguvu za Mungu, tafuta Roho Mtakatifu, tafuta kuwa na Mungu, tafuta kutembea na Mungu, tafuta kulielekeza kundi kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Huyo ndio kiongozi anayetakiwa. Lakini pia kiongozi anayetakiwa kwa nyakati tulizonazo ni yule aliye na maono. Kiongozi aliye na maono, sio kiongozi tu bora yupo hana sera, hana maono, yupo yupo tu, hata mkimuuliza tufanye nini, na mimi sijui, sijamuuliza katibu, na mimi sijui, sijamuuliza nani. Hapana. Aliye na maono, nimesema ya kuleta suluhisho. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu? Mwisho akagundua akasema, kwa kuwa wewe Roho wa Mungu ndiye amekufunulia hao wote walishindwa, basi nitakuweka juu ya jambo hili. Kwenye kiti cha enzi tu ndio atakaa yeye. Akavua muhuri, akamvika, akampa majukumu, akamwagiza nenda kwenye uwajibikaji. Na Yusufu akafanya vizuri. Kwa hiyo wanatakiwa viongozi, kiongozi aliye na Mungu, sio aliye na mapepo ya masengenyo, Sio aliye na mapepo ya uongo na hasira, si aliye na mapepo ya kukatisha watu tamaa, sio aliye na mapepo ya kulivuruga kundi na kuliua, si aliye na maono ya kuleta vitu vya ajabu. Hapana, tunataka tuwe na hofu ya Mungu, kiongozi aliye na Mungu kuleta suluhisho ili idara inyanyuke, ili wanawake wanyanyuke, ili nguvu ya Mungu itembee na uamsho utokee. Lakini kiongozi pia anayetakiwa ni kiongozi yule ambaye anajua kuwajibika na kusimamia utendaji. Yusufu akasimamia, akawajibika, akasimamia kiutendaji, akakusanya vyakula, akafanya yote. Kiongozi anayewajibika, kiongozi anayemsikiliza Mungu, kiongozi anayesikiliza viongozi wake, kiongozi aliye na roho wa Mungu. Leo unaweza kukuta viongozi hawana hata hofu, hawana hata utii, hata hawana unyenyekevu, yani ni wabishi, wapinzani, yani ni vurugu mechi. Ameagizwa labda hivi na yeye anafanya vile anavyovitaka. Hapana. Naomba nitokeze hayo. Sijagusa uongozi na utawala, naomba niache hapo. Twende tuzungumze wajibu wa kila nafasi. Moja, wajibu wa mwenyekiti au wajibu wa mkurugenzi. Nitaomba tu nijiongeze dakika kidogo ili nizungumze hata kama ni kwa kupitia. Hakikisha kiongozi una Mungu. Uongozi tunaoongoza wapendwa ni uongozi wa kiroho. Wale manabii nimegusia tu kidogo, walipagawa wakaanza kutoa unabii, lakini unabii wa pepo. Wangapi wamesoma hizo habari? Wachache. Nitafutieni hilo andiko Wafalme, sikuwa nimelitayarisha hapa. Tafuteni tu pole pole ili tuwape watu wakienda kusoma wataenda kusoma. Mungu atawasaidia. Liko kwenye kitabu cha Wafalme. Sikiliza. Sijasema uongee, nimesema nitafuta pole pole. Usipolipata nitalitafuta mwenyewe nitawapa. Bwana asifiwe sana. Kiongozi aliye na roho wa Mungu. Tunaongoza uongozi wa kiroho. 400 wote wamepagawa. Wanatabiri unabii, wamepagawa. Wanatabiri uongo, lakini Mikaya mwenye macho ya kiroho anaonyeshwa, anaona pepo la uongo limeenda kuwa pepo la uongo vinywani mwa manabii kwa ajili ya kumdanganya Ahabu. Na hatimaye tunaona Ahabu alienda akaangamia, alienda akaanguka, pamoja na kumpa chakula kwa shida na maji ya kunywa kwa shida. Wakati mwingine tumika ukimheshimu Mungu, usitumike kwa kuogopa kwamba uchaguzi unakuja hawatakupa kura. Mimi huwa najua neno moja tu, ndio maana wanawaambia mimi sijui vya kampeni na sina hakika kama yuko mwanamke hapa ashuhudie nimewahi kumuomba kura kwamba tukienda kwenye uchaguzi nipe kura. Tangu tukiwa huko sifanyi kitu cha namna hiyo. Najua moja, kama ni kusudi la Mungu, Mungu atalipitisha mwenyewe. Unanielewa? Lakini tunataka aliye na roho. Ndio maana hata tunapofanya chaguzi tunaomba Mungu tupate maelekezo kutoka kwa Mungu, kwa sababu ni mtu wa kiroho, ni mambo ya rohoni. Tunampata kiongozi gani? Mkiweka kiongozi ambaye sio wa kiroho kuongoza uongozi wa kiroho, tunaanza kulia wenyewe na kunajisika na kujichafua na kulalamika. Amejaa udhuru, kila siku ni udhuru. Kazi ya Mungu ni ya kujitolea. Anataka tu yeye apewe pesa, hawezi kuzoba mfukoni atumie hela zake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunataka walio na Mungu, walio. Mimi nashangaa watu wanatazama, sijui wameshiba sana, sijui wanaona kama, sijui kama anacheza tamthilia mbele yao. Wanashindwa hata kuwaelewa. Maana wengine wametulia, wengine sijui wananishangaa. Haya, kama tunavyoimba namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta. Sasa wewe uliye na Yesu ukimshangaa, wasio na Yesu wafanye kazi gani? Wewe una Yesu lakini unashangaa. Wale wasio na Yesu wanafanya kazi gani? Naona watu wananishangaa tu, sijui kwa sababu nimevaa miwani. Miwani si shida kwangu. Macho yangu ni mazima. Ndio walinishauri shauri tu, mama na wewe huwa unatumia miwani. Wakanishauri shauri tu, lakini kwangu hainisumbulia akili. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu wa mwenyekiti au wa mkurugenzi. Sasa tunazo kurugenzi, tunao uongozi hadi pamoja.
Sasa huyu mwenyekiti ni mwenyekiti moja, wajibu wake ni mwenyekiti wa vikao vyote vya kurugenzi katika eneo lake. Nimeona vyema niyaelekeze haya kwa sababu kumekuwa na migongano, watu wanagombana, unakuta mwingine anataka afanyie kazi nafasi ambayo sio yake, ni makosa. Naomba vurugu hizo kwenye idara zisiwepo kwa jina la Yesu. Na nikuombe tu, kukitokea vurugu hizo, wewe ni taarifu, nitajua hata kama sitafika mimi, lakini nitafika kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa. Unashangaa tu unaambiwa tusaidie, kaa pembeni, tunahitaji walio na Mungu. Kwa nafikiri wakati wa Yusufu hakuna waliowekwa benchi. Waliwekwa benchi, aliye na Mungu ndio akasimama kuleta suluhisho. Na kweli nchi ya Misri ikawa haikuwa na shida. Watu wanatoka mataifa mbalimbali, lakini kwa maono ambayo Mungu alikuwa ameyaweka ndani ya Yusufu, na Yusufu akakubali kuyasimamia. Sasa mwingine anakuwepo tu ni kiongozi, ni mwenyekiti, ni mwenyekiti wa vikao vyote, iwe ni chama cha mahali pamoja, iwe ni jimbo, iwe ni kanda, iwe ni wapi. Ni mwenyekiti wa vikao vyote. Lakini pia kazi yake huyu mwenyekiti ni kuongoza mikutano na semina katika ngazi husika. Mikutano, semina katika ngazi husika. Kwa nini nazungumza hivyo? Likiharibika jambo lolote, ambaye huwa anasemwa na kunyoshewa kidole ni kiongozi, si ndio wapendwa? Hata kama ana wasaidizi wake. Lakini jimbo lisipoenda vizuri, mimi nitalia na mwenyekiti. Lisipoenda vizuri, kanda nitalia na mwenyekiti. Nitamkamata mwenyekiti, najua ni wewe ndio umesababisha. Kwa sababu hawa Mungu amekupa wa kukusaidia. Sijui kama tunaelewa kitu cha namna hiyo. Lakini shida iliyopo leo, wasaidizi ndio wanataka wawe wenye sauti. Na hili Mungu sijui atusaidieje. Sijui tuombe maombi gani, yaani wa Mungu atatusaidia. Maana hii inakuwa ni kero. Leo unakuta kwenye uongozi vurugu mechi. Nini? Wa chini ndio anataka afanyie kazi nafasi ya juu. Nani alikwambia? Hata Utatu Mtakatifu wanafanya kazi kwa pamoja, lakini hawagombani. Baba, Mwana. Kwani kazi yake kuongoza kwa jinsi gani? Nitakwambia. Ni msimamizi wa mipango yote ya idara. Mwenyekiti ni msimamizi wa mipango yote ya idara. Mwenyekiti ataitisha mikutano ya idara. Hivi mnaolala mmeshiba sana maharage au? Naomba usilale. Ataitisha mikutano ya idara. Mwenyekiti ataweka saini ya kwanza kwenye kitabu cha benki, kutoa pesa benki. Nasisitiza mjitahidi sana kuwa na akaunti. Msitunze fedha mfukoni. Msitunze hela kwenye mifuko au kwenye simu. Kama unatunza kwenye simu, weka, ikiwa nyingi toa, peleka benki. Fungueni akaunti, chama cha mahali pamoja, jimbo, taifa. Mnafungua ya idara ya pamoja, sio ya jina la mtu mmoja. Ndio maana nikasema ataweka saini ya kwanza kwenye kitabu cha benki. Lakini pia mwenyekiti atasimamia uhai wa chama kiroho na misingi yake kwa kuzingatia neno la Mungu na mwongozo wa idara. Atasimamia uhai wa chama, ni kazi ya mwenyekiti. Ina maana chama kama hakitakuwa na uhai, idara ikakosa uhai, wa kulia naye ni mwenyekiti. Ndio maana tuwe makini sana na tuombe Mungu na tuwashauri watumishi wa Mungu. Wakati mwingine wanawekwa viongozi ambao wanakuwa ni wauaji wa idara. Badala watie moyo wanawake, yeye anaenda kuwadidimiza, anaanza kuwatwanga marungu. Hapana. Kwa simamia uhai wa chama, simamia uhai wa idara katika eneo lake kwa misingi ya kuzingatia neno la Mungu kwanza, lakini na mwongozo wa idara. Lakini maombezi huko Naomba nguvu ya Roho Mtakatifu itembee, kwa sababu bila Roho Mtakatifu ndio watu wanapagaliwa na mapepo. Wakipagaliwa na mapepo wanaanza kuwa wapinzani. Isaya walianza, Mikaya walianza kumpinga. Wanaanza kumpinga. Kati ya watu 400 mmoja tu ndio amesimama kusema kweli. Wengine wote kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe. Kwea Bwana wa majeshi asema. Kumbe wamepagawa na nini? Na pepo la uongo. Ni watumishi lakini wamepagawa na pepo na roho chafu. Ndio maana tunatakiwa tuwe makini, tuombe Mungu. Ndio hicho nilichokwambia, Yesu akagundua roho chafu ndani ya Petro. Wakati anamwambia hasha Bwana hutakufa, anaupinga mpango wa Mungu. Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu. Naomba niguse kidogo, naomba tu naguse kidogo kidogo, nachukua point fulani fulani. Amen. Ili kila mtu akafanyie kazi kwenye nafasi yake. Usiingilie nafasi sio yako. Sitaki mimi vurugu kwenye idara hii. Nakwambia sitaki kabisa vurugu kwenye idara hii. Nafikiri ndio kwa mtu ambaye hakuwepo kwenye kikao kile, bado amekuja na kwenye kikao hiki amechelewa. Anafika anataka kuharibu kikao, anataka azungumze sasa na kupinga meza wazi wazi. Nikamwambia nina mamlaka ya kukutoa, lakini kwa huruma za Bwana ninakuacha. Wewe kikao hukuwepo. Ndio maana ni muhimu viongozi, unapoitwa kwenye kikao kilicho juu yako, fika. Ili kama una mawazo, maana huwa hatuongozi kidikteta, lakini kuna muda ambao unakuwa ni wa kutoa mawazo, wa kutoa mashauri kwamba jamani, hapa na mimi mawazo yangu ni haya, yajadiliwe na wengi, yapitishwe. Sasa wewe hukuja unaanza kutoa mchango wako wa mawazo wakati hukuwepo, tayari watu walishapitisha. Ina maana unawaona wote wale akili hazifai, wewe tu ndio na akili unakuja upitishe mipango yako. Hapana, hatuendi hivyo kiuongozi. Yakishapitishwa ina maana basi, kama unashauri mwendee polepole kiongozi, lakini mimi nilikuwa naona hivi na hivi, akawaza alifanyeje, kama ni jema atashangaa likatatuliwa kwa njia za hekima ya kimungu. So anze tu kupinga, hapana, mimi hili hapana, hapana. Ungekuwepo siku yetu tunakaa ukasema hapana, tukajadili hayo mawazo halafu tukapitisha kwa makubaliano. Sikumfukuza, lakini maana mimi nawapenda, nilimuelekeza na yeye akaelekea akanielewa, mambo yakaisha. Si mliona yaliisha? Sina maana labda ninamsema vibaya, hapana, ni ushuhuda tu ninatoa, na nashukuru humjui na sitaki kukwambia. Nakupa mfano ili wewe unafika kwenye vikao, sio wewe vikao vinafanyika haupo, halafu unakuja unaanza kusumbua. Hapana. Amen. Kwa mfano nimeelekeza hapa masuala ya utegemezaji. Nikusikie umekaa, tunanunua gari la askofu idara WWI, utanieleza vizuri. Sijakataa msitegemeze, tegemezeni kwa njia nilizowaelekeza. Sawa wapendwa? Haya. Makamu mwenyekiti atafanya kazi atakazoagizwa na mkurugenzi. Sikiliza. Sio makamu wewe unaamka tu kwa sababu na mimi naye ni makamu. Na mimi naye ni makamu. Tena nafanya kazi zote za mwenyekiti. Atafanya kazi atakazoagizwa na mwenyekiti. Yuko huko chini ya. Yupo aliyepewa maono atakayeulizwa. Mwambie, shirikiana naye, muulize. Hapa mwenyekiti nini na nini, atakwambia. Hapa fanya 1 2 3. Na mimi nilikuwa na 1 2. Basi sawa. Mnanieleza? Mnanielewa? Atafanya kazi atakazoagizwa na mwenyekiti au mkurugenzi. Lakini pia atakaimu kazi zote za mkurugenzi anapokuwa hayupo. Atafanya kazi zote za mkurugenzi au za mwenyekiti wakati mwenyekiti hayupo. Kwa mfano, kuna kikao kilikuwa kinaendelea, itabidi asimamie kuendesha hicho kikao.
Maana mwenyekiti kama hayupo atamwambia bwana yeye hayupo, nenda ukasimamie 1 2 3 ili kazi isisimame. Lakini pia tatu, atafanya kazi atakazoagizwa na mwenyekiti hata kama yupo. Wakati mwingine tukiwa kwenye makongamano, huyu hapa anaweza akasema mwenyewe, huyu hapa naweza nikaamka tu nikaagiza, ehe, wewe nenda usimamie, uhakikishe watu wote wamekunywa chai vizuri. Wewe kasimamie 1 2 3 kitengo fulani. Wewe kasimamie kama kwa mfano wa kwanza tulikuwa na uchinjaji wa ng'ombe sana. Hakikisha huyu hapa alienda kusimamia nyama huyu. Mama sema ukweli. Na waagiza, nina wageni, siwezi kujigawa. Mungu amenipa watu wa kufanya kazi na wao. Nagawa majukumu, nenda kasimamia hii, kasimamia hii, mimi nabaki na wageni, nabaki na kuangalia madhabahu, tuna maombi, tuna nini, je, yanafanyika? Na wahi zangu asubuhi, kasalimia wachache wawili watatu, nimeingia kanisani. Nina wageni naona kama wanachelewa, naweka utaratibu, we fulani, mida fulani mtakuwa tayari, muda huu hapa, haya muda huu muwe tayari, usafiri utakuja kuwachukua. Na kwenda kuangalia, tulikubaliana maombi, hata kama sitazungumza lakini niko kazini, naelewa. Najua kabisa nataka Mungu ainuliwe na apewe utukufu, kila kitu kiende sawa kwenye lile eneo mahali tulipo.
Amina.
Atafanya kazi atakazoagizwa na mwenyekiti. Katibu. Na mimi nakimbia tu sasa hivi na dakika 16, saa 9 na dakika hizo, na mlisema nataka kuondoka saa 9. Nafidia hizo mlizoiba hizo zilizochukuliwa chukuliwa. Nimalize na mshukuru Mungu, tuachie hapo mwende. Mnendeni kwenye majukumu yenu, ndio siku nyingine mtapanga vizuri. Maana hapo sijafundisha somo la uongozi, si nimegusagusa tu. Haya, na kutoa maelekezo. Mara ya kwanza nimetoa maelekezo, na yaani natoa tu maelekezo. Amen. Katibu, kazi za katibu. Kwa nini tunajifunza? Jamani, naomba kila nafasi. Leo unakuta makatibu hawana hofu kabisa na mkurugenzi wake. Yaani anaweza tu kumpinga, anaweza kubisha, anaweza kufanya chochote anachokitaka. Hiyo sio roho ya Mungu. Mwingine akamwambia, yeye akiwa anajua anaweza tu kuwa mwenyekiti. Unaweza kuwa mwenyekiti, kila mtu anaweza, lakini kila mtu ana wakati wake. Kama wakati huo sio wa kwako, kaa kimya, utulie. Ukubali kuongozwa. Katibu moja. Vyote vya kurugenzi mmekaa. Ndio maana katibu yeye ana upako wa kalamu. Sasa itakuja hivi, ngoja nizungumzie hiki kipengele kabla sijaendelea. Utakuta katibu anasema, mimi ndio mtendaji mkuu. Mtendaji mkuu lazima ujue mipaka yako na utendaji wako ni wa kuagizwa, sio wa mamlaka yako mwenyewe, ni wa kuagizwa. Jamani, tuache vurugu kwenye nyumba ya Mungu. Mwambie mwenzako acha vurugu kwenye nyumba ya Mungu. Ni mwanamke ukae nyumbani au neno la kutuma umwambie. Mwambie tuache vurugu kwenye nyumba ya Mungu. La pili mwambie, je, wewe ni mwanamke ukae nyumbani au? Tuache vurugu. Idara hii mimi sitakubali kwamba iwe na vurugu mechi za kiuongozi. Hapana. Wewe ninajua unaweza kuwa mwenyekiti, unaweza kuwa mkurugenzi, lakini subiri kwa wakati wako. Ikimpendeza Mungu kukupandisha pale, atakupandisha. Lakini kama haijampendeza Mungu, kaa na upako wa makaratasi. Maana leo unakuta inakuwa ni vurugu. Mimi ndio mtendaji mkuu, mimi ndio mtendaji. Ni mtendaji wa kuagizwa. Haina maana wewe ndio una maono ya lile kundi, haina maana unaweza ukaendesha chochote kwa mpaka uagizwe, uko chini ya. Na kama una maono, mwambie mwenyekiti wako. Protocol tutambue msemaji mkuu ni nani. Unaelewa? Kuanzia chama cha mahali pamoja, kwenye idara, kwenye kanisa.
Ndio protocol hizo, ndio maelekezo hayo. Si ni semina maelekezo? Ndio hiyo mchungaji, msemaji mkuu. Unanielewa? Tukija kwenye idara hapo, kwa idara mwenyekiti anaongea. Yaani yeye ana connection, ina maana ana connection na nyumba ya mchungaji pamoja na mama mchungaji. Tukija kwenye jimbo, msemaji mkuu wa jimbo ni mkurugenzi wa jimbo. Kiidara, kwa upande wa utawala, ndio maana nikwambia nilikuwa nimeandaa somo la uongozi na utawala. Sasa nimekosa muda wa kulifundisha. Sasa tunaona utawala, mchungaji yupo, askofu wa jimbo. Tukienda kwenye kanda mpaka taifa ni hivyo hivyo. Sasa leo nilitoa mfano wa ushauri. Leo pengine tunakuwa na washauri. Tunaweza kusema kwamba mshauri wa chama cha mahali pamoja ni mchungaji wa kanisa la mahali pamoja pamoja na mama mchungaji. Haina maana kwamba ndio waanze kutembea kutoka jimboni waende mpaka taifa. Hapana, ni washauri wa chama cha pale walipo. Hizo ndio taratibu za kiuongozi. Kama kwenye kanda kuna mshauri anadili na kanda, kama kwenye taifa wana mshauri anadili na taifa. Hawezi kutoka taifa kuja kushauri, hajawa mshauri mkuu wa kanisa zima katika ngazi zote. Hapana, ni mshauri katika ngazi husika. Hizo ndio protocol na taratibu za kiuongozi. Sasa tunasema wewe kwa sababu ni katibu, wewe ndio mtendaji. Unatenda kwa maagizo yako au kwa amri yako, kwa kuagizwa. Hebu ngoja tuendelee tu hapo. Ataratibu vikao vyote vya kurugenzi. Kwa hiyo mnapoendesha vikao, hakikisha ni wewe na kalamu. Unachukua rekodi kama hapa, nikitaka rekodi lazima nimuone huyu. Hiyo semina tulikuwa na watu wangapi? Unanisikia? Hiki kiliendaje? Hiki kiliendaje? Anaratibu. Akaandika barua za mwaliko kwa wajumbe kwa kuagizwa na mwenyekiti au na mkurugenzi. Sasa utendaji mkuu ndio unaanzia hapo. Unanielewa eh? Lakini leo unakuta wakati wanaweza kuwa wabishi tu. Anapinga tu, hakuna mwenyekiti na wewe. Yaani unaweza kumnyanyasa mwenyekiti. Yaani mimi nashindwa kuelewa uongozi wa kiroho. Sijui saa nyingine watu wanakuaje. Ukienda kwenye dunia watu wana hofu. Huwezi kukuta mtu anampinga kiongozi aliye juu yake. Labda tu au ametenda dhambi. Hilo ni swala jingine. Na kama ametenda dhambi, zipo ngazi husika, sio wewe uanze kuleta vurugu. Daudi alitenda dhambi. Alitenda dhambi na mke wa Uria. Mnanisikia? Anafundishwaje? Anaonywaje? Kweli amekosea, ametenda dhambi na mke wa Uria, lakini ametengeneza mipango ya Uria kuuawa. Bado amekosea, bado mazawadi anatoa, anamuita Uria, toka vitani, nenda kwa mke wako. Uria akasema, sanduku la Bwana na majeshi ya Bwana yako kule, mimi niende kufurahi na mke wangu, siendi. Akalala na wafanyakazi. Wakamwambia Uria hajaenda, akatoa mazawadi apeleke kwa mke wake. Kumbe anajua anataka kuzima dhambi. Uria hakukubali kwenda kwa mke wake Bathsheba. Bathsheba sijui. Basi kilichotokea, akaandika barua Uria arudi nao jeshini, ampelekee mkuu wa majeshi Yoabu. Akamwambia sasa nenda, ukishaenda kule muweke Uria kwenye vita vikali akapigwe afe. Yoabu hajui agizo limetoka juu afanye nini. Ikambidi amweke Uria mahali penye vita kali. Uria akapigwa akafa. Akarudisha taarifa, Uria amekufa. Leo watu wanataka kuua wengine, sijui wapate nini, sijui wapate faida gani. Kazi ya Bwana. Wakati wetu tunamsingizia Bwana hata mahali ambapo sio kazi yake. Ni Bwana amefanya, hata sio Bwana. Usimsingizie Yesu. Basi mtoto wangu mmoja wakati akiwa mdogo, ilikuwa akikosea, ukimuuliza kitu kama hajafanya, fulani wewe unafanya hivi, anaanza kulia, mama, usinisingizie, usinisingizie mimi mama, singizie mimi mama. Analia kabisa, anajitetea kwa sababu amesingiziwa. Hata Yesu naye hapendi kusingiziwa. Maana ndio kutoka kwenye mabaya mtu ameyafanya anasingiziwa. Huyo ni Bwana. Watu wamekufa kwa ajali, ni Bwana amefanya. Nani alikwambia Bwana anahusika na unywaji wa damu? Hebu sikiliza. Alipokuwa amekufa, point yangu ni hii. Kiongozi amekosea.
Mungu akampa unabii Nathani. Nathani alipopewa unabii akaona sasa na ufikishaje huu ujumbe kwa mtu mkubwa. Akaomba hekima ya Mungu. Alipofika akamwambia yeye mfalme, kulikuwa na mtu mmoja, alikuwa na kakondoo kamoja, tena alikuwa anakapenda sana, Sasa huyo mtu akaendelea kuishi, Na mtu mmoja tajiri sana, Tajiri yule akapata mgeni, Alipopata mgeni, badala achukue kwenye kundi lake, maana anavyo vingi, akaenda kwa yule maskini, Akachukua kale kakondoo, akaja akakachinja, akamchinjia mgeni wake. Hasira ya Daudi ikawaka. Ni nani huyo aangamie? Ni nani huyo atendewe haya? Nani huyo anayefanya hivi? Nathani akageuza kibao, ni wewe mfalme. Mungu amekupa kila kitu, amekupa wanawake, amekupa masuria, amekupa nchi hii, lakini ukamtamani Bathsheba mke wa Uria, ukamtwaa ukaingia kwake, akapata mimba na bado ukaua mume wake. Kwa hiyo ni wewe. Unaona hekima iliyotumika? Ndio Daudi anatubu, anakosa. Bado na kutubu kwake Mungu alikaua kale katoto. Wasomaji wa Biblia mnaelewa. Alikaua kale katoto maana kamepatikana kwa machukizo. Mungu akakachukua, anafunga na kuomba, Baba, katoto kangu, katoto ndiko kusababisha wizi, apandacho mtu. Nimeenda mbali kwa sababu Mungu wangu nisaidie. Ataandika barua kwanza taratibu kwenye kikao. Ina maana hapa mwenyekiti anapoendesha kikao, yeye anapokea hoja za wajumbe. Mnanielewa? Sio anyanyuke makamu, huyo hapo, ongea wewe, ananyoka katibu, na wewe ongea. Na hiyo ni fujo. Anayeruhusu watu kuongea ni mwenyekiti. Sawa? Wakati wa katibu yeye ni kazi yake tu, anaratibu. Mawazo haya yamechangiwa, hiki hapa, hiki hapa, mpaka mwafaka unapatikana. Ataandika barua za mwaliko kwa wajumbe kwa kuagizwa na mwenyekiti. Mtendaji mkuu kwa kuagizwa. Katibu fanya 1 2 3. Katibu watumie message hivi na hivi na hivi. Unapoona hata ujumbe wote umekuja kwako kutoka taifa, ujue sio lazima nikupigie mimi simu. Yupo ambaye ana wajibu huo, anamwagiza andika message waambie hivi, andika message waeleze hiki. Mnanielewa wapendwa? Sasa sio katibu aanze kujigamba kwamba yeye ndio mtendaji mkuu kwa kuagizwa. Nahama ataandika barua za mwaliko hivyo, andika barua waambie hivi. Atatoa taarifa zilizojiri kwenye kikao kilichopita. Atatoa taarifa. Ina maana anatunza, anaandika, watu wanalala. Na mimi nataka Yesu nisaidie nimalize, watu wanalala. Tena wanataka kwenda makwao maana wako busy sana. Atatoa taarifa zilizojiri kwenye kikao kilichopita. 4, atatunza kumbukumbu zote za kurugenzi. Atatunza kazi ya katibu. Ataandaa mkutano na vikao kama atakavyoagizwa na mkurugenzi au na mwenyekiti. Ataandaa mkutano na vikao kama atakavyoagizwa. Jamani, tusigombane. Katibu ni mtendaji mkuu wa idara kwa kuagizwa na mkurugenzi au mwenyekiti. Tuna kikao, ni wajibu wa katibu afike, aandae viti, atengeneze mazingira, hiki kikae hiki kikae, hiki kikae hivi, hiki kikae hivi. Ni kazi ya katibu. Sio mkurugenzi ndio afike aanze kupanga viti. Sio utaratibu huo. Mtunza fedha. Mtunza fedha kwanza asiwe na tamaa ya fedha. Kwa mnapochagua huko, hakikisheni mnaweka mtu asiyekuwa na tamaa ya fedha.
Maana vinginevyo mtu ataila fedha ya chama alafu mnaanza kugombana. Lakini pia huyu mtunza fedha awe na uelewa wa pesa au wa mahesabu, kwa sababu uelewe kwamba wewe pesa unayotunza ni ya Mungu kwa ajili ya kazi yake, sio ya kwako. Ndio maana inatakiwa iliyopo ili iwe rahisi. Mungu akiona mmekuwa na utunzaji mzuri ataongeza hiyo fedha. Na tunamshukuru Mungu kwamba tumepata usajili. Wakati mwingine ilikuwa ngumu ngumu kidogo, lakini sasa hivi tunaendelea. Tunza pesa za idara. Kwa hiyo kazi ya mtunza hazina ni kutunza pesa zote za idara. Tunza pesa tena kwa mahesabu, kwa kuandika. Lakini pia kazi ya mtunza hazina ni kupokea taarifa ya pesa kutoka kwa viongozi walio chini yake. Ndio maana tuna utaratibu, chama cha mahali pamoja, andaa taarifa ya pesa itume kwenye uongozi wa jimbo. Kwa kutunza pesa zote za idara, kupokea taarifa ya pesa kutoka kwa viongozi walio chini yake. Lakini pia ni mweka saini kutoa fedha benki. Atatoa taarifa ya fedha kwenye vikao vinavyomhusu. Atatoa taarifa ya pesa. Sio tuanze kukuuliza pesa imeendaje, unaanza kujiumauma. Ndio maana mtunza hazina, mwenyekiti anaweza sio anajua kusoma na kuandika na nini, lakini awe anajua kusoma na kuandika, lakini pia awe mwaminifu. Awe anajua kusoma na kuandika, awe mwaminifu. Pesa zote zitunzwe benki. Huyu mtunza pesa huyu lazima awe na tabia ya kurekodi mapato na matumizi. Rekodi mapato na matumizi. Lakini pia unapoletewa pesa, toa risiti. Toa risiti. Yaani mtunza fedha ana wajibu wa kutunza fedha yote ya idara. Fedha haitunzwi kwa mwenyekiti, kwa katibu wala kwa makamu, hapana. Lakini huyu mweka hazina uwe na zana au vitendea kazi. Kadhalika katibu naye awe na zana, awe na karatasi, lakini pia uwe na faili. Viongozi hakikisheni unakuwa na faili la kutunza kumbukumbu. Saa nyingine barua imekuja kutoka juu, hauitunzi popote. Na kuna wengine wana tabia ya kutunza kwenye message. Unashangaa watoto wamepita. Leo tuna watoto wanajua simu kuliko sisi wazazi. Kwani si ni kweli? Wengine tu hapa nikikwambia kusubscribe, unajua? Hata kulitamka tu ni mlima Kilimanjaro. Nikwambia jamani, hapa iti wangu hapa amesema jamani, ukiingia kwenye akaunti wewe unaambia John mnione nitawasaidia. Ukiingia tu ukasubscribe hatujui. Hata kulitamka tu kwenye kuambia watoto ni shida. Pia kuna akaunti ya mkurugenzi wangu eti kusahau. Wanaita kusahau, sijui kusahau. Kufanyaje kweli? Pita. Eti kufanyaje wanaita? Alisemaje? Eti sijui kusa. Sivijui. Mtoto atakwambia mama ni kusubscribe. Kwa hiyo unaweza kumuona tu nielekeze, anakugongea tu kale kakengele, kila ujumbe ukiingia unaletewa na mtandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha katibu una faili. Barua zote zinazokuja mnaziweka. Na siku za leo unaweza kukuta ni message, ukienda kwenye watu wa kompyuta si unaitoa. Unaitunza kwenye kumbukumbu na faili, unaitoa tu, tulipokea message ya maagizo hii hapa, ili hata kama ikifutika ya kwenye simu unakuwa nayo kwenye karatasi. Biblia inasema tutumie akili ipasavyo.
Mmoja amesema amina, wengine wanasema unatuchelewesha, umeshazidisha dakika, maana tunataka kuondoka. Lakini mtunza fedha awe na kitabu cha risiti kupokelea pesa. Uwe na kitabu cha risiti kwa ajili ya kupokelea pesa. Lakini pia uwe na kitabu cha kurekodi sadaka zote. Kila tarehe inaandikwa. Amen. Kwa maelekezo mafupi ya kudonoa donoa, naishia hapo. Amen. Awe na kitabu cha risiti kupokelea pesa. Awe na kitabu cha kurekodi sadaka zote. Lakini pia awe na kitabu cha kurekodi michango. Nimezungumza sana kwa upana hapo mpaka nimejiongeza na dakika kidogo, ili isiwepo vurugu mechi. Naomba kila mtu afanyie kazi kwenye nafasi yake. Fanyia kazi kwenye nafasi yako, msilete vurugu kanisani, msilete vurugu kwenye jimbo wala kwenye kanda. Kila mtu akae kwenye nafasi yake. Makatibu, acheni kutumia vibaya hii kauli, ni mtendaji mkuu. Ni mtendaji mkuu kwa kuagizwa na mwenyekiti. Na ili Mungu anisaidie, nitalisimamia kabisa, nitalisemea kwa sababu sitaki vurugu. Hata kama mnamshauri, ni mshauri wa kwenye hicho kitengo. Kanda mnamshauri, askofu yupo, haina maana amekuwa mshauri wa ngazi zote juu mpaka chini. No, tusipotoshe protocol, taratibu za uongozi. Mungu
Ile sura ngapi tu moja, alafu nitoke hapa, maana akishaongea huyu mkubwa, ndugu yangu, sisemi sipati nafasi. 13 mstari wa 10, halafu ruke mpaka mstari wa 13. Tasema tu hilo kwa ufupi, halafu tawapungia mkono. Soma aliyepata. Nehemia 13 mstari wa 10.
Nehemia 13 mstari wa 10 nasema, tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao, basi fanya kazi kila mtu mashambani kwake.
Hebu rudia, anatukuchukua hapo. Rudia hapo. Mstari wa 10 tu mmoja kwanza.
Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao,
Hawakupewa sehemu zao kama haya tuliyozungumza hapa.
basi wamekimbia Walawi na waimbaji
Wamekimbia wale na waimbaji.
waliofanya kazi kila mtu mashambani kwake.
Mstari mmoja tu wa 10, alafu ruke 13.
13 nasema, nami nikawaweka watunza hazina juu ya hazina, yaani
Nikawaweka.
watunza hazina juu ya hazina,
Soma, endelea kidogo hapo.
yaani Shelemia kuhani na Sadoki mwandishi, na Wawalawi Pedaya, na wapili wao alikuwa Hanani mwana wa Zukari mwana wa Matania, kwamba walihesabiwa kuwa waaminifu.
Amina, ishia hapo. Maana swala ni kwamba wamama, nendeni mkawe waaminifu, mkafanye vile ambavyo Mungu anataka. Wachungaji wengi wanashindwa huduma kwa sababu wamama tumewachaniza watumishi. Tumekuwa hatuelewi huduma zetu, kama sisi tunafanya kazi chini ya makuhani wetu pale makanisani tulipo. Wapo wengine kabisa, mchungaji anaweza kaenda hata safari, labda anaenda kwenye makambi ya wachungaji ama kwenye vikao, lakini wamama hawana hata mafunuo kusema kwamba anaweza akachukua hata pesa kidogo hata kwenye mifuko yao kwa ajili ya kumpa mchungaji ili apate hata maji ya kunywa kula na kwenda. Hawajui hiyo, hayo yote hawajui. Wanajua zile sadaka zao za kila wiki ni zao wenyewe, lakini sadaka zile za wiki kila wiki yenu mnazitumia pamoja na watumishi. Kwa mchungaji hakuna chakula, hata hiyo pesa inafanya kazi kwa mchungaji. Sasa sijui nyinyi mnazipeleka wapi. Sina muda wa kueleza zaidi, lakini hilo nalo ni moja wapo wa somo la elekezi. Unaweza ukashangaa ile sadaka ya wiki yenu ile ambayo zile siku zenu tatu za wiki tatu zile mnazitumia pesa zile kwa mambo yenu yasiyoeleweka. Saa nyingine mnaenda kulelea watoto kule, saa nyingine si mtu ana shida mnampelekea, lakini mchungaji hata siku moja hamwezi kuchukua ile sadaka mkaenda kununua kilo ya nyama mkasema kwa mchungaji hakuna mboga. Hamna. Kwa hiyo matokeo yake wachungaji wanachoka, wanaona kazi imekuwa ngumu, halafu wanainua mikono wanasema wito umeisha. Kumbe wito haujaisha, ila wamama hatujajua.
Kukaa na wachungaji wetu. Naomba tukawatunze wachungaji wetu wasikimbie. Wakikimbia na waimbaji hawapo, wataimbia wapi? Hamna kanisa. Mungu awabariki kwa hiyo.
Yaani nyinyi viongozi mmetufanya tufundishe kwa kukimbia kimbia sana. Yaani kwa kukimbia kimbia sana. Maana unakuwa kuna vitu Roho Mtakatifu anapiga kelele, maana yupo kwenye matengenezo, alitengeneze kanisa. Lakini ndio hivyo, ukiangalia umebanwa kwenye muda, umebanwa kwenye watu wanawahi mabasi, umebanwa kwenye watu wana shughuli zao. Na mimi nasema sitaki kuwafunga kwenye shughuli zenu. Tumepiga kelele sana, idara iko chini ya wachungaji na mwongozo wake unafuatwa. Mungu awabariki, Mungu atubariki. Asanteni viongozi wa kanda, asanteni wa majimbo, asanteni wa vyama vya mahali pamoja, asanteni mama wachungaji. Niwatake twende kuyatendea kazi. Soma andiko hilo 45 Mwanzo mstari wa 24 inasema,
Mwanzo 45 mstari wa 24 nasema pia msigombane njiani. Neno la Mungu linasema kitabu cha Mwanzo 45 mstari wa 24, akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani.
Akaagana na ndugu, sitaki kugombania vyeo, sitaki kugombania uongozi, sitaki kugombania ukubwa, sitaki kugombania sijui nani, sitaki. Nendeni msigombane njiani. Nimekazia mambo ya utegemezaji sana, wachungaji wategemezwe na wake zao, na mama mchungaji ategemezwe. Msisimame kinyume na mama mchungaji, huyo ni mama yenu. Amen. Msigombanie vyeo, msigombanie mwanamke akae, msigombane kwenye ofisi. Simama nikuombee, si mnitaka hivyo? Jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya semina elekezi ambayo tumekuwa nayo. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa viongozi wa jimbo tumekuwa nao baba zetu hapa. Tunashukuru kwa ajili ya uongozi wa kanda. Nashukuru kwa ajili ya ofisi yangu Bwana. Nashukuru kwa ajili ya viongozi wa majimbo. Nashukuru kwa ajili ya viongozi wa vyama vya mahali pamoja, mama wachungaji. Tumekuwepo mbele za uso wako. Roho Mtakatifu umesema uliyoyataka. Ee Mungu wa neema na uzima, neema yako iwe pamoja nasi, utulinde na kutuongoza na kututia nguvu katika haya yote Bwana. Tusaidie tutembee katika mtembeo wa utukufu wako. Pokea sifa zote, shukrani na utukufu ninakupa. Utamlinda kila mtu atakapokuwa akirejea kwake katika jina la Yesu Kristo. Amen. Neema ya Kristo iwe pamoja nasi. Kabla sijaachia maiki hii, kaeni kidogo.